Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, ikiwa tayari Simba Sports Club imeshanyakua ubingwa wake wa tatu mfululizo msimu huu wa mwaka 2019 2020. Sasa wapinzani wao klabu ya Dar es Salaam Africans wanahitaji kukijenga kikosi chao mapema ili waweze kutetea taji ambalo hawajaweza kubeba kwa misimu mitatu iliyopita. Sasa nao Simba Sports Club wanaonekana kujipanga kwa ajili ya kunyakua ubingwa wa nne, nao wanahitaji kukipanga kikosi chao ili kiwe maridadi zaidi ya msimu huu. Lakini kwa upande wa Yanga ndio ambao wanaonyesha nia ya kutaka kujenga kikosi chao kiwe kipana na kiwe chenye ubora zaidi. Sasa klabu ya Yanga ilitajwa kumalizana na wachezaji kama wanne wa kigeni, lakini Hersi Saidi hakuweza kuliweka wazi hilo, lakini inasemekana kwamba tayari mshambuliaji wa Kagera Sugar, huyu ni winga ambaye ana uwezo wa kucheza winga wa kulia na winga wa kushoto, Yusuf Muhiru, inasemekana kwamba tayari ameshamalizana na wanayanga. Mshambuliaji Yusuf Muhiru ni miongoni mwa wachezaji wazawa ambao wanatajwa kuwa mbioni kurejea kunako kikosi cha Yanga. Muhiru alilelewa ndani ya Yanga na kocha Hans van Pluijm aliyempandisha timu ya wakubwa msimu wa mwaka 2016 2017. Msimu uliopita Yanga ilimtoa kwa mkopo kwenda klabu ya Ndanda FC na baadaye Mwinyi Zahera kumuondoa kwenye mpango wa kikosi cha msimu huu. Hata hivyo, Yusuf Muhiru amewathibitishia mabosi wake hao wa zamani kuwa walifanya kumwacha, lakini bado anazidi kuonyesha uwezo wake, kwani amekuwa kinara wa mabao katika kikosi cha Kagera Sugar ambacho alitoa mwanzoni mwa msimu baada ya kumalizika mkataba wake na Yanga. Ndiye anaishika nafasi ya pili katika mbio ya kuwania ufungaji bora msimu huu akiwa ameweka kambani mabao 13. Mshambuliaji huyo chipkizi pia amefungia Kagera Sugar mabao matatu kwenye michuano ya kombe la FA, pia akiwa na assist 4. Hapa tunamzungumzia mchezaji ambaye amehusika katika mabao 20 yaliyofungwa na Kagera Sugar msimu huu. Ubora aliouonyesha umewavutia mabosi wake wa zamani ambao inaelezwa tayari wamefanya naye mazungumzo na yuko kwenye orodha ya wachezaji watakaosajiliwa kwa ajili ya msimu ujao. Yusuf Muhiru aliifunga Yanga kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ambao Kagera Sugar iliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini pia kesho kutwa atarejea tena uwanja wa Taifa kuwawinda mabosi hao wa zamani kwenye mchezo wa robo finali kombe la FA. Sasa tunaona Yusuf Muhiru ameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Viongozi wa Yanga wanahaa kupata saini yake ili aweze kurejea kunako klabu ya Yanga kwa mara nyingine. Hii inaweza ikawafanya Yanga wazidi kuwa kwenye ubora kwa sababu wanapanga kukipanga kikosi chao cha msimu ujao ili kiwe kwenye ubora zaidi. Kuna wachezaji wengine ambao wanatajwa kurejea ndani ya Yanga. Tumeona Reliant Lusajo ambaye anakipiga ndani ya Namungo naye anatajwa. Tukumbuke kwamba Reliant Lusajo ni nahodha kunako klabu ya Namungo na anatajwa kurejea. Lakini pia klabu ya Yanga imepanga kufanya usajili mwingine wa Bigrimana Braise ambaye yeye ameonyesha nia ya kuhitajika na kocha Luc ML, hivyo huenda akasajiliwa. Lakini baadhi ya wachezaji ambao tayari klabu ya Yanga inatajwa kuwa tayari wameshamalizana nao ni pamoja na Tuisila Kisinda, mchezaji huyu ambaye anakipiga ndani ya AS Vita. Inatajwa kwamba tayari dili hilo limeshakwisha, pamoja na beki Mnyarwanda Eric Rutanga. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshamalizana na Yanga. Lakini pia James Kotei, kiungo ambaye aliichezea klabu ya Simba Sports Club misimu kadhaa, baadaye akaenda huko nchini Afrika ya Kusini, baadaye akaenda Belarus, akavunja mkataba. Sasa Yanga wanataja kwamba tayari wameshaongea na James Kotei kwa ajili ya kufanya naye usajili mapema ili Simba Sports Club isije ikaingilia dili hilo. Sasa tumeona Yanga inaendelea kupanga kikosi chao ambacho wanataka kiwe kwenye ubora zaidi ili waweze kunyakua ubingwa, wasimruhusu tena klabu ya Simba kuweza kunyakua ubingwa wa 4 mfululizo. Hivyo Yanga inazidi kujipanga na inazidi kujionyesha kwamba wao wanahitaji kufanya sajili zilizo bora. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media.
Kama bado hujasubscribe basi nikombe tu subscribe. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.